Watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV, leo tutakuletea kipindi kinachohusu kilimo bora cha vitunguu maji. Kilimo cha vitunguu maji kinafaa kipindi cha kuanzia mwezi wa 9, wa 10, 11, kwa sababu kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, bei ya kitunguu imekuwa juu sana. Kwa hiyo msimu mzuri ni kuanzia mwezi wa 9. Kwa hiyo basi leo tutawaambia kwa ufupi mambo muhimu ya kuzingatia ili kuwa na kilimo chenye tija. Jambo la kwanza ni maandalizi ya shamba. Ni vizuri ukaandaa shamba lako vizuri, ukatengeneza matuta ambayo hayo matuta inatakiwa iwe na upana wa mita 1 na kina kwenda chini ni sentimita 30, na kama ni kwa kipindi cha kiangazi basi ni sentimita 20. Na kutoka tuta moja kwenda tuta jingine inatakiwa kuwe na nafasi ya sentimita 50. Na siku unahamisha mimea kwenda shambani, basi utapandikiza kutoka mmea mmoja kwenda mwingine ni sentimita 10 na mstari na mstari ni sentimita 10. Baada ya kuandaa shamba lako vizuri na kutengeneza matuta, basi ni kuandaa miche kuweka kwenye kitalu. Uandaaji wa udongo kwa robo eka ya vitunguu: andaa vitalu vilivyoinuka. Kila baada ya mita 2 changanya gramu 160 za mbolea ya NPK, changanya lita 4 za maji na kijiko kimoja cha kiuakuvu na kijiko kimoja cha dawa ya kuua wadudu. Andaa mistari yenye sentimita 5 mpaka 7 kati ya mstari mmoja hadi mwingine na upande katika shimo lenye kina cha sentimita 1.5. Linda dhidi ya jua hadi mimea itakapochipua. Yaani kwenye hicho kitalu ni vizuri ukafunika ili jua la moja kwa moja lisichome hiyo mimea. Uangalizi wa kitalu ufanyike kila siku na hakikisha unamwagilia maji asubuhi, usimwagilie jioni ili hiyo mimea iweze kukua vizuri. Uwekaji wa mbolea. Ni vizuri kuweka mbolea ukizingatia kiasi gramu 25 kwa kila mmea, ambayo hiyo ni mbolea aina ya DAP, na utatumia kani au mopa. Sambaza mbolea katika kitanda cha shamba chenye urefu wa mita 2 na hudumia hiyo mimea kwa kuondoa magugu kabla ya kuweka mbolea. Jinsi ya kupata mavuno mengi: ni vizuri msimu huu ukipanda vitunguu maji, msimu unaofuatia ubadilishe mimea. Unaweza ukapanda kabichi, ukapanda nyanya na mazao mengineyo. Na pia ni vizuri kupunguza kuenea kwa magonjwa, kuondoa magugu, kuondoa mimea iliyoathirika ili vitunguu maji viweze kukua na kuwa nafasi nzuri. Matumizi salama na sahihi ya viuatilifu. Moja, vaa mavazi ya kujikinga wakati unapiga viuatilifu. Zingatia hali iwe nzuri ya hewa, kusiwepo na upepo mkali. Nozo unaotumia au mashine unaotumia kupigia dawa, hakikisha nozo zake zinafunguka vizuri na dawa inamwaga kwa usahihi. Baada ya kupiga dawa, osha, nawa mikono baada ya kunyunyizia viuatilifu. Basi tukimalizia na matunzo ya shamba la vitunguu, zingatia palizi. Hakikisha unapalilia vizuri bila kung'oa mimea. Mwagilia. Zao la vitunguu linahitaji maji ya kutosha kipindi cha mwanzo, lakini wakati wa kukomaa punguza umwagiliaji. Uvunaji wa vitunguu unategemea na mbegu uliyotumia. Kama umetumia hybrid utatumia siku 90, na kama ni mbegu za kienyeji inaweza ikaenda mpaka siku 150. Vuna kitunguu chako, inatakiwa ukikaushe. Kitunguu kinakauka Pale pale shambani unavyovuna, viache shambani mpaka vikauke. Ukaushaji wa kitunguu ni mchakato unaoendelea siku hadi siku mpaka kitunguu kiwe kimejifunga moja kwa moja. Kuhifadhi vitunguu. Kitunguu ndio zao la pekee lenye uwezo wa kuhifadhika kwa muda mrefu ukilinganisha na mazao mengine ya mboga mboga. Kitunguu baada ya kuvunwa bado kinakuwa ni kiumbe kinachoishi, ikimaanisha kinaendelea na michakato kama kupumua, kupoteza maji, na hivyo uhifadhi wake unahitaji umakini ili kuweza kukauka vizuri na kiweze kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Sasa jambo muhimu ni matumizi ya mbolea. Moja, kuna mbolea za kupandia. Wakati wa kupanda unaweza ukatumia mbolea za samadi ili kutengeneza mizizi, na mbolea za kiwandani ni mbolea zenye phosphorus kwa wingi kama vile MOP, TSP, DAP na Minjingu. Na mbolea ya pili ni mbolea za kukuzia. Hizi zinatengeneza mmea uwe na afya, na hizi mbolea zinakuwa zina nitrogen kwa wingi, na hizi mbolea ni kama urea, sulfur na kani ama NPK. Na mbolea ya tatu ni mbolea za kuzalisha au kukomazia kitunguu. Hizi ni zile zinazowekwa kusaidia mmea au kitunguu kutaga kitunguu chenye muonekano mzuri, chenye shepu nzuri, na mbolea hizi huwekwa mara tu kitunguu kinapoanza kutaga. Kirutubisho kikuu katika mbolea hizi za kukomazia ni potassium, na mbolea hizo zinazofaa kutumika ni Matikei, MOP au unaweza ukatumia kani. Hayo ndiyo mambo muhimu ya kuzingatia. Mkulima anayetegemea kulima kitunguu msimu huu, usisite kutupigia simu zinazoonekana katika video ili tukushauri na tukupe mafunzo mengine ili uweze kulima kwa tija. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.